Ya wananchi wakiwa wamewekwa chini ya ulinzi. Nafikiri hii ni hali ya kuwa chini ya ulinzi ya haya kufuatia taharuki hiyo.
Hizi ni picha za mapema ambazo zimerekodiwa kutoka katika baadhi ya mitaa ya katikati ya mji mkongwe, yakiwa yanaonyesha baadhi ya raia hao ambao wamedhibitiwa na dola ili kuhakikisha hakuna namna yoyote ya uvunjaji wa amani, lakini pia hakuna namna yoyote ya uchochezi wa vitendo ambavyo vinaweza vya ghasia ambavyo vinaweza kuhatarisha amani. Utakumbuka katika visiwa vya Zanzibar katika chaguzi ambazo zimepita, pamekuwa na baadhi ya vikundi vya wananchi kadhaa ambao wamekuwa wakihamasisha na kuhanikiza vurugu na ghasia katika maeneo kadhaa, na hivyo kusababisha hali ya taharuki ambayo licha tu ya kusababisha kusimama kwa shughuli nyingi za uzalishaji mali, lakini pia imechangia kuwapa wananchi wengi hali ya sintofahamu, huku wengi wao wakilazimika kusalia katika majumba yao na shughuli nyingi kusitishwa ili kuepuka kuingia katika mgogoro usiokuwa lazima. Njia hii imefungwa na njia nyinginezo pia zimefungwa sasa huko Zanzibar. Hii ni kuhakikisha hakuna namna yoyote ile ambayo inaweza kuwapa watu nafasi ya kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hizi ni mbinu za kiusalama ambazo zinatumiwa pia na mataifa mengine nyakati kama hizi za chaguzi, ambako panapotokea taharuki kama hizi, unakata mawasiliano ya njia moja kwenda njia nyingine ili kuhakikisha wananchi, hasa wale ambao pengine wana shauku tu ya kusababisha ghasia, hawawezi kupata nafasi ya kutoka katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa wale wananchi wa Zanzibar ambao wanatuangaza wakati huu, ni vyema tu kuendelea kusalia katika nyumba zao ili kuepusha namna yote ya kuweza kuingia katika makundi haya ambayo tayari yameanza kuamsha hamasa ya ghasia katika visiwa hivyo.
Na hilo nalolizungumza Yahya lina ukweli kwa asilimia nyingi sana, kwa maana ya kwamba katika barabara ambako kunaonekana upande wa pili ndiko hasa kuliko na vurugu. Kiashiria cha kwanza kwa yule ambaye anapita njia na hana taarifa za kile kinachoendelea, akigundua kwamba pamefungwa, inakuwa inapunguza ile hatari ya kuweza kujikuta.